Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsanu bidayatin bibismillah wa ala kulli halin naqulu alhamdulillah. Thumma salatullahi wa salamuhu ala sayyidina rasulillah nabiyina wa habibina wa qudwatina wa mustafana Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ila yaumi liqa'illah. Tala'at ash-shamsu biqudratillah wa na'udhu min sharri ma khalaqa Allah wa intasharat al-ardu bi iradatillah wala hawla wala quwwata illa billah wa ba'd. Fa yaqulu rabbul izzati wal jalal ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Sadat al-hadirin, Allah atubariki sote tuliokusanyika muda huu ndani ya nyumba yake kwa ajili ya kuisikiliza na kunasihiana dini yake nini inaelekeza, na kwa kikao hiki iwe sababu Allah subhanahu wa ta'ala ya kutusamehe makosa yetu sisi, wazazi wetu na mashehe zetu.
Amina Allah.
Allah tuongoze katika njia ambayo anayoiridhia na tabia ambazo mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama azifurahia. Mbele yetu leo hii bifadlillahi wa karami, mada ya wakfu. Nimeamrishwa tena kwa mara ya pili na walimu zangu, na leo tena nije nikae katika kiti hiki niseme kile ninachokijua katika wakfu kulingana na muda tulionao. Twataraji Mwenyezi Mungu atuwezeshe sisi wasemaji na atuwezeshe sisi kuzingatia wasikilizaji.
Naam.
Uislamu sio dini ambayo inahamasisha umaskini, bali Uislamu ni dini ambayo inawajenga watu katika imani, subra, lakini pia Uislamu unapiga vita umaskini. Japokuwa umaskini ni somo kwa wenye imani na ni mtihani kwao, lakini bado Uislamu unapiga vita umaskini. Laiti Uislamu ingekuwa ni dini ya umaskini, wewe Mzaramo kutoka Kalole, kutoka Mkamba Kadibwibwi, Mkamba Kizapara, Rufiji huko Ngondae, Mlanzi, Kibiti, usingeambiwa uende ukatekeleze ibada ya hija, kwa sababu safari yenyewe peke yake ni ishara inahitaji fedha. Laiti Uislamu ingekuwa ni dini ambayo inapiga debe umaskini, isingekuwa katika nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu ibada ya kutoa zaka. Mala yatimu alwajibu illa bihi. Tulipohimizwa kutoa zaka, tafsiri yake tumehimizwa kutafuta pesa.
Naam.
Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Jawabu, tu'minuna billahi wa rasulihi Watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum, pigia mstari hapo.
Sabilillah.
Istifahamu tashwiki, watu wa balagha wanajua Mungu anatuweka tayari kutuhamasisha na kututia hamu kwamba kumbe kuna biashara ambayo haina kushuka, kuna biashara ambayo itakwenda kutusaidia kutuokoa. Nayo tujenge imani yetu sawa sawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mtume wake. Alafu pili, tuipiganie dini. Vipi tutaipigania dini? Biamwalikum, pigia mstari neno hilo, kwa kutumia mali zenu. Kumbe natakiwa tuwe na za kwetu ndio tuupiganie Uislamu. Biamwalikum, Mungu kaweka hilo neno kum, sharti mali ziwe zenu. Vipi mtatoa mali ikiwa hamuna? Wafaqidu shay'i la yu'tihi, asiye na kitu chochote huwezi kumwambia hicho toa akatoa. Hana. Katika mipango aliyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake kuondosha dhiki, tabu, njaa, umaskini, akaweka ibada ya sadaka tatawwa, akaweka ibada ya zaka na akaweka ibada ya wakfu. Ibada ya wakfu imewekwa kwa ajili ya kupunguza makali ya maisha, kama si kuondosha kabisa.
No.
Wakfu kuonekana kwamba bado kuna rundo la hali ngumu katika jamii ya Kiislamu. Moja katika sababu watu kutojua umuhimu wa wakfu, B, kutojua hatari ya kula mali za wakfu, watu kutojua uzito na fadhila za wakfu, kukosa kwa elimu na kufumbia macho dini, jambo la wakfu linashuka na kupotea siku hadi siku.
Allahu Akbar. Takbir. Takbir.
Mara nyingi tunawaombea dua viongozi wetu, walimu zetu hawa, Sheikh Abbas na timu yake akina Sheikh Abdallah Al-Mundhiri, pamoja na wale wadhamini wote tunaohisi na tunaowajua na tusiowajua.
Amina ya Rabbi.
Allah awape afya nzuri, awaepushe na kila aina ya hasadi, awafungulie milango ya maisha.
Amin. Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi.
Kuumiza kichwa ukatengeneza jambo kama hili ambalo linakwenda kusaidia jamii, sio daulia bali alamia. Hatuzungumzii nchi tu, dunia nzima wanafaidika kupitia kiti hiki.
Allahu Akbar.
Wallahi Mungu awalipe kila la kheri.
Sallu ala alhabibi Sayyidina Muhammad.
Na kwenda huko huko kwenye wakfu, Sije ukadhani siendi huko. Na hapa ndipo kupitia busati la Mtoro tokea limeanza mpaka leo, mimi katika wanaoshiriki napata kujiuliza maswali wakati mwingine, hivi kweli kila kitu Waislamu, kila jambo Waislamu ni kweli wanakwamishwa na serikali? Mbona tumeamua kutoa elimu hii na serikali haitusumbui? Au sisi wenyewe tumekuwa doro?
Doro bwana. Sisi wenyewe doro.
Kwani wewe ayua aliyekukataza wafanyakazi wako usiwalipe mshahara kwa kalenda ya Kiislamu, serikali inakataza?
Haikatazi.
Umeamua mwenyewe.
Ukiamua una mfanyakazi wako wa ndani, mimi nitamlipa mshahara kwa kalenda hii hijiria, serikali haikwambii kwa nini. Mwezi 25, 26, 27, 28, 29 anachukua mfanyakazi wako posho. Kalenda ya serikali itabaki hii, lakini kwenye mambo yetu Waislamu tunashindwaje kutumia ya kwetu? Leo tumeanzisha chombo hiki, subhanallah, kinatusaidia. Sheikh Abbas, japokuwa nisiende huko, kuna watu hata neno wakfu hawajui ni kitu gani,
Ni kweli
kwa sababu ni jambo ambalo halisemwi.
Sheikh Muharram, ukimsimamisha mtu hivi ukamwambia tu wakfu, najua maana yake, mimi sijui chochote, anakujibu. Muislamu anakujibu wako kweli.
Sasa kama watu hatujui yanayotuzunguka, tutajua yale ambayo yako mbali kidogo na kielimu? Hatujui hata kuacha, hatujui hata kuoa, mbali, hatujui hata kwenda msalani, hatujui hata kuingia msikitini. Fanya unasinzia, kaa pale uone Waislamu wanaingiaje pale mlangoni. Mtu anatanguliza mguu wa kushoto kama anaingia chooni msikitini, kaa pale.
Tulia hapo hapo kidogo. Wanatakiwa watu wanaona hapa hapo hapo, nimekuchomekea tu hii. Wanatakiwa sheria waingiaje msikitini, wape faida kidogo, afu tuendelee na wakfu kidogo tu, hata sekunde 4 zisichukue.
Mtume Muhammad amefundisha unapoingia kwenye nyumba ya ibada msikitini, tanguliza mguu wa kulia kama unavyotanguliza mguu wa kulia unapotoka kwako unakwenda kwenye mihangaiko yako.
Sio unajitokea tu.
Usichomoke tu kama kobe anatoka kwenye jumba lake.
Ndio maana unakutana na minuksi kule. Endelea Sheikh na wakfu.
Alwaqf, alhabsu,
Kitu gani?
alhabsu. Ingekuwa Qur'ani tungesema alhabsu. Maana hii nayo shida nyingine.
Mimi kitabu moja unanipa Sheikh. Kukuta mdengeleo kuna fasaha ya Kiarabu nzuri. Endelea Sheikh.
Hapa kidogo nichomeke kabla sijaendelea. Tunapata taabu mitaani. Yaani mtu anataka hukumu ya Qur'ani mpaka kwenye adhana. Ukisoma tajwidi unaambiwa sehemu yake ni wapi? Kwenye Qur'ani. Sasa unaongea Kiarabu unataka kuleta qalqala, idghamu, nini? Alhabisu. Shekhe, sio Qur'ani hiyo. Mtu anaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, ambia chunga mada haraka mbili. Adhana sio Qur'ani. Tajwidi mahala pake ni kwenye nini?
Qur'ani.
Kama ilivyokuwa nahau mahala pake kwenye lugha ya Kiarabu. Wewe unataka mpaka kwenye Kiswahili utie nahau. Uridu chakula. Haiwezekani. Sasa wewe unasoma maulidi unataka kuleta tajwidi. Allahumma nini shekhe? Kama unaimba we hata hiyo sema mara 100, si wala tujadili. Allah, hata mada haraka 9 hatujadili. Sisi tutajadili tajwidi kwenye nini?
Qur'ani.
Kwenye Qur'ani.
Kwenye Qur'ani hatukuachi.
Maalish. Hatukuachi.
Wakfu.
Alhabsu. Ukitaka kiqur'ani, Qur'an alhabsu. Si upata kalkala. Wa qalqalatun qad jama'aha qutubu jaddin inda ladal wuqufi wasukuni turshidi. Alhabs. Katika lugha ya Kiarabu neno wakfu maana yake alhabsu ni kuziwia. Lakini wenyewe watu wa fiqhi tuliwahi kusema kuna kitu kinaitwa Mustalahatul fununi. Kama ambavyo kwenye fiqh kuna kitu kinaitwa mustalahatul madhahibi. Upenda sana kugusagusa vitu hivi kwa sababu tuna shida sasa hivi mitaani huko. Tuna shida huko, na mtu ukimwambia bwana we mie sijui, lakini mwenzangu umezidi, jiongeze kidogo, wewe hujui sana. Mtu akubali, lakini anatoa fatua huyo.
Fatua.
Kujionea shekhe wangu Sheikh Ali Muhidini anatoa fiatua. Kuyajua matumizi ya maneno. Kuna neno maamuma unaweza ukaliona kwenye swala lina maana nyingine, na ukiliona kwenye saumu mfano neno maamuma lina maana nyingine. Hilo hilo neno maamuma. Sitaki kwenda huko. Alhabsu, seme kidogo ili tuulizane sana. Kuziwia. Lakini kwenye sheria wenyewe sasa, wenye jambo lao, taarifi ziko nyingi. Watu wa madhhabu ya Maliki wameleta definition fupi sana, wakasema habsul asli wa tasbilu thamara. Definition katika madhhabu ya Imamu Maliki imeisha. Na hii sitaki kupita kote, lakini nataka niwaamshe vijana wenzangu, sisi talabatul ilmi, ile kuitwa itwa shekhe ile isikutie kilema.
Rudia.
Sisi talabatul ilmi, wanafunzi, kuitwa shekhe isikutie kilema. Man alima makanahu faqad naja, yeyote atakayejua nafasi yake, kwa lugha za vijana, katoboa.
Kad naja.
Kubali nafasi yako. Tunao wanavyuoni wetu ambao kwetu sisi ndiyo maraji,
Mashaallah.
tunatakiwa tuwatumie wakiwa bado hai, ili ikifika zamu yetu ile shehe ikishakuwa kweli shehe kweli, sasa tayari ulishavuna kutoka kwa wenyewe. Alqabu mansibin fi ghairi mawdhi'ihi kalhirri yahki intifakhan suratal asadi. Joto kali kweli
Washeni.
kweli, joto kali.
Hapo uko Mtoro utapigwa na IC sasa hivi, tulia tu.
Alqabu mansibin fi ghairi mawdhi'ihi kalhirri yahki intifakhan suratal asadi. Haya majina ya vyeo na madaraka tunayopeana, wakati mwingine kama jina anapewa mtu ambaye sio saizi yake, siye muhusika, hakuna tofauti na paka wakati fulani akaamua kunguruma, kujitutumua aonekane simba, lakini bado nani? Paka tu. Utapewa majina yote, Abu Hafsa, Kutubu Rabbani, Shamsuddini, ukapewa majina alafu jina lako likaja mwisho, na pengine hata jina lako halitajwi. Unatosha? Misikitini kuna shida sana. Ndio maana napenda kuwahimiza vijana wenzangu tusome fiqhi, alafu tusome na fiqhul muqarana. Tulisomeshwa sisi Sheikh Abbas, elimu ni vitu vitatu.
Naam.
Elimu ni vitu vitatu tu. Kusoma vizuri, sio kusoma sana. Hata ukisoma kitabu kimoja ukielewe vizuri. Kusoma vizuri, kuiheshimu elimu, kuwaheshimu watu wa elimu. Khalas.
Misingi yake.
Soma vizuri, iheshimu elimu. Elimu haina ustaa. Sema vile unavyojua saizi yako basi. Usiyoyajua watasema wengine. Usiseme hamna, hamna. We nani kwenye elimu? We nani kwenye Uislamu mpaka useme neno hamna? Wa fawqa kulli dhi ilmin alimun, surati Yusuf. Alhabsu. Watu wa madhhabu ya Maliki wanasema habsul asli wa tasbilu thamara.
Ndiyo wakfu, ni kuiziwia ile mali ya asili alafu kuitoa kwa ajili ya Allah ile faida yake. Katika madhhabu ya Imamu Shafi'i ambao ndio tupo wengi, nahofia muda siwezi kueleza ibadhi ya Hanafi nani nani, pamoja na kuwa kuna kauli mbili zilizopokelewa kwa Imamu Nu'manu ibn Thabit Abu Hanifa, na kauli mu'tamad kwa Abu Hanifa yeye kakataa wakfu. Ndio kauli mu'tamad kwa Imamu Nu'man ibn Thabit, kakataa wakfu, japokuwa kuna baadhi ya maeneo kuna hoja akatoa, muda hautoshi. Na huu nao ni mlango katika milango mipana, kwa sababu wakfu huwa inakaribiana pembeni na wasia, ambao wenyewe wasia wataalamu wameigawa sehemu mbili, wasiyatu malin wa wasiyatu halin. Tunapozungumzia wasia kwenye sheria, hivi sheria inastiki sana katika wasia gani? Wasiyatu malin au wasiyatu halin? Kwamba mimi nikifaa nikazikwe Kibiti, hii sio wasiyatu malin. Sheria inasemaje? Nisiende huko, ishapitwa hiyo, siwavuruge. Ni vitu vinaenda, ni mlango mpana kama ilivyokuwa wakfu. Katika madhhabu ya Imamu Shafi'i kuna tofauti mbili. Wamepita habsu malin yumkinu intifa'uhu. Dr. Mustafa Daibi al-Bugha na Ibn al-Mulaqqin Shafi'i wao wamesema inanoga kuliondoa neno mal hatta yadkhula ma laysa bimalin. Wakasema habsu ma yumkinu intifa'uhu ma'a baqa'i ainihi mamnu'un tasarrufuhu yusrafu ila alqurba taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar, mashallah.
Ni kuziwia mali, tukiliondoa neno mali kwa mujibu wa Dr. Mustafa Daibi al-Bugha, kuziwia kile ambacho kinawezekana kujinufaisha nacho hata kama sio mali. Wakatolea mfano alkalbul muallamu, mbwa ambaye ameenda kozi maalumu ya usakaji au kapelekwa kozi ya ulinzi. Lakini kuna gogoro kidogo,
Kuna
gogoro kidogo. Kuna kalbun aquru na kuna kalbun muallamun, ambaye sheria imemkataza kalbun muallamun kuuawa, japokuwa mbwa asiuliwe, ta'dhiman wa tashrifan limakanati ilmi, kwa ajili ya kutukuza daraja ya elimu. Mbwa huyu msomi asiuliwe,
yani kwa heshima ya ilmu tu, ile kozi aliyopewa tayari ameshakuwa na thamani kubwa na analindwa kisheria.
ya ilmu tu asiuliwe, kozi aliyopewa mwanachuoni anaweza kutolewa wakfu.
Ndio maana nchi nyingine wanakushughulikia kweli kweli ukiua mbovu. Leo darasa kubwa hili. Endelea.
Kuiziwia ama kuifunga mali au ondoa neno mali, kile ambacho inawezekana wewe ama mwingine kukitumia akanufaika nacho, ukaiziwia hali ya kuwa bado ile dhati, kile kitu chenyewe kipo. Tutasema mbele kidogo, tutasema mbele kidogo. Tunaziwia matumizi, alafu matumizi yake tunayapeleka kwa ajili ya kuwa ni qurba, ni kitu katika vitu vinavyomsogeza mtu karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Anafanya hivyo mtu, lengo nini? Taqarruban ila Allah. Kwa hiyo kutoa wakfu kama lengo halijatimia haijawa wakfu, sharti iwe lengo nini? Taqarruban ila Allah, ni ibada.
Allah, umeeleweka sana.
Sharti iwe nia ni hiyo.
Usije ukasema kama ni hivyo, Mama Juma yule mwanamke wangu wa hivi hivi.
Hivi hivi.
Hivi hivi.
Nakuelewa tayari.
Hivi hivi. Lugha za mtaani kishtobe.
Nakuelewa.
Ananifurahisha, nyumba yangu ya Magomeni nampa, itakuwa wakfu. Wewe umehonga. Haiwi wakfu. Wewe umehonga. Na wakfu ina nguzo.
Ina nguzo zake
ambazo ni nne.
Bismillah.
Wakfu ina nguzo nne. Alwaqifu walmauqufu walmauqufu alayhi wasigha. Ndio nguzo za wakfu. Kwanza apatikane huyo mtoaji wakfu, ndio nguzo ya kwanza. Mtoaji wa wakfu nani? Moja. Pili, kitu chenyewe almauquf, jina lingine watu wa fiqh wanaita ainul waqfi. Kile kitu chenyewe kinachotolewa nini?
No.
Kijulikane. Na tatu, almauqufu alaihi, mtu ama watu wanaowekewa wakfu. Wakfu ikawekewa nani? Ili isije kila mtu anatumia mali ya wakfu anavyotaka. Lazima ijulikane wakfu imewekewa akina nani, kwa lengo gani. Alafu sasa tunarudi kwa mtoaji, ipatikane kitu kinachoitwa asigha, tamko lenyewe la utoaji wa wakfu ambalo lipo kama ndoa, lipo kama talaka. Asighatu as-sariha wasighatul kinaya.
Kwa kuandika
Tutafika
huko
mdogo mdogo. Nimepunguza punguza, napunguza punguza kidogo. Mada kama hizi kwa sisi watu wadogo wadogo wanafunzi, kwa lugha za kwetu Rufiji, ili tujikonje, alal akali unanipa siku tatu. Nasema hili ili moja.
Yeah.
Naongea na masikio mapana na masikio yaliyoziba, taratibu tunakwenda. Masikio yaliyoshiba na masikio yaliyo na njaa. Maana kuna mtu mwingine hapa, sio kwamba njaa na wewe kashavurugwa huko nyumbani, akirudi anarudi vipi? Hao ndio wale watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsuruna. Utaona wanakutazama lakini hawakuoni. Hata akinyanyuka ukimuuliza kasemaje pale, anasema kazungumzia wakfu, kasema wakfu, kwani umesikia? Si wakfu, hajaelewa hata moja. Yupo hapa anawaza nyumbani anarudi vipi, hayupo kwenye darsa. Lakini Mtume kasema hum qaumun la yashqa jalisuhum, kila aliyekaa hapa anakuwa mja mwema.
Ni kweli. Allahu akbar. Sallu ala nabi.
Alwaqif, mtoaji wakfu, huyu naye ana kanuni zake. Moja, huyo anayetoa wakfu anatakiwa awe sahihul ibara, maneno yake yanakubalika kisheria. Asije akatoa wakfu mwenda wazimu, mali kweli zake, kwa sababu mwenda wazimu mali zake zinatakiwa ziwe mahjuran, zidhibitiwe chini ya ulinzi maalum. Asije akatoa wakfu mtu ambaye nyaya zimechunika, yani Radio Qur'an frequency inachanganyika, Radio Qur'an na Radio Maria zinaingiliana. Safi. Hawezi kutoa wakfu. Asije akatoa wakfu ghairu mumayizin, mtu ambaye sio mwenda wazimu, sio safihi, katoto, mali yangu nimerithi kwa baba. Sifa ya kwanza anachokisema, kwa sababu wakfu ni maneno, awe maneno yake yanakubaliwa.
Naweza kukupiga nikachomeka jambo la swali kidogo au nikuache?
Sema.
Mtu huyu ambaye anapata maradhi ya wazimu hairuhusiwi kuweka wakfu, lakini kama kashaweka wakfu alafu ndio yakampata maradhi ya wazimu, bilaks
Wakfu umeshapita.
unakubalika.
Fawaqfuhu nafidhun. Wakfu wa kabla ya wazimu ule ushapita.
Sasa wazimu umempata, nasema nipeni mali zangu.
Atuzingatii kauli ya wazimu. Inna Allaha idha akhadha ma wahaba asqata ma wajaba.
Atuzingatii kauli za wazimu eh? Nimekuelewa, endelea.
Hebu ngoja kidogo. Mara moja kuna riwaya kiongozi alikwenda katika eneo la kutunza wenda wazimu. Alipofika pale akamkuta mmoja katika wenda wazimu kachachamaa, anasema ana Rasulullah. Chizi huyo, hana dhambi, ana Rasulullah, mi mtume jamani.
Anasema
Wale wakashtuka. Walipoingia wanamkuta mwingine kakaa kona kule katulia, anasema huwa kadhabu, muongo huyo, sio mtume. Kiongozi akasema sasa kwa nini yule wanambakisha wakati yule mzima? Kiasi kagundua kwamba huyu muongo, maana yake kapona. Yule msimamizi akamwambia ngoja twende ukamuulize kwanza, usimhukumu tu kapona. Wakaenda wakamuuliza, unasema sema yule muongo sio mtume. Wakamuuliza kwa nini? Akasema ana huwal ilahu wa ma arsaltuhu. Kapona huyo yule muongo, kwa sababu mimi ndio Mungu mwenyewe na sijampa utume bado.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo hatuwezi kushughulika na kauli za nani? Za wandawazimu, ila kwa jambo ambalo linaainika na kuwa wazi hili ni sahihi. Kwa mfano, unatembea chizi akakwambia gari hiyo, ulivyogeuka kuna gari kweli. Wa ila gari unaweza kukuta gari ya maboksi. Chizi, inna Allaha idha akhadha ma wahaba asqata ma wajaba. Na ndiyo maana katika sheria kuna kitu kinachoitwa haddu taklifi, albulughu wal aqlu. Pili, huyu mtoa wakfu an yakuna mukhtaran, awe kaamua mwenyewe, asilazimishwe. Fala yuqbalu waqfu almajburi au almakruhi, haikubaliwi wakfu ya mtu ambaye kalazimishwa. Si unaeleweka? Wakfu sharti mtu afanyeje? Aridhie. Anaweza akapewa mawaidha akaelewa akatoa wakfu, lakini asilazimishwe, ayakuna mukhtara. Lakini pia mtoa wakfu ayakuna lahu milkun tamun lilmali almawqufi, awe ana umiliki uliokamilika kwenye ile mali inayotolewa wakfu ya kwako. Usianzishe kesi Kariakoo baada ya kujua nyumba ya mzee fulani mwenyewe kafa hakuwa na watoto ya kwako, ukachukua nyumba zake zote, kisha nyumba moja ukajitolea wakfu. Hakuna wakfu hiyo, ile nyumba siyo yako.
No. Sallu ala nabi.
Lazima utoe wakfu kilichokuwa cha kwako.
Tulia kidogo Sheikh. Niingize. Haya. Kama watoto wa sharithi sasa wamekutana, wanasema bwana, mmoja katika nyumba ya mzee tutoe wakfu. Wakfu huo unakubalika?
Ile ni mali yao. Watoto ili waseme baba kaacha nyumba saba, moja tuitoe wakfu. Sharti wakae wakubaliane pasina kumlazimisha hata huyu
mtu mmoja.
Ima wanatoa wakfu kwa ajili yao wenyewe au wanatoa wakfu kwa ajili ya mzazi wao.
Tulia.
Sijamaliza hapo hapo, ngoja ngoja kidogo.
Haya, twende Sheikh.
Wakubaliane wote, lakini sharti la pili, awe kila mmoja katika warithini awe balagha hadda taklifi, amefikia kwenye umri wa kubeba majukumu ya kisheria. Kama kuna mmoja mdogo au mmoja akakataa, wakfu hiyo imekufa, tugawane tu.
Kwa hiyo
Wote warithini tuko timamu,
tuielimishe jamii. Kuna mambo yako watu wanalalamika, sisi tunataka tuweke wakfu nyumba ile pale ya mzee huyu hapa hataki, umeshana kwa nini hataki? Kwa hiyo sasa hatakiwi kulazimishwa kumbe.
asilazimishwe na asilaumiwe.
Sheria ngumu sana.
Kama wanataka kuweka wakfu watoto wa marehemu, sawa mali kaacha baba yao, kwa sababu kanuni zipo, kauli wanasema 5 ama 4, lakini kauli yenye nguvu kwenye mirathi tunazingatia vitu vitatu, cha 4 ndiyo tarika, maiti ya usiki, haqu tajhiz, adau duyun, tanfidhu wasayahu, at-tarika.
Mashaallah. Mashaallah.
Unaposoma mirathi, anapokufa mtu tu usiseme alikuwa na hela nyingi, lete gunia 5 tupike pilau, haramu. Acheni habari ya pilau kwenye mali za marehemu, haramu, na mnapata dhambi. Wanaotaka kupika pilau sio haramu, lakini zitoke mifukoni mwenu, changeni wenyewe, toeni nyinyi, sio kwenye mali iliyoachwa.
Yaani sisi wenye marafiki, asiroge mtu kwenda benki.
Hata ukitoa shilingi 10 mwizi,
Do.
kama wezi wengine.
Jamii inapata kuelewa sasa. Yanafanyika haya mambo. Ana hela zake bwana, msipate tabu. Watu wanasema hivyo hivyo. Msipate tabu kupata chakula bwana. Ana pesa zake bwana. Tena alisema bwana, katoeni pesa zake za chakula. Sawa.
Sheria nakuja, tupo kwenye wakfu shekhe.
Tuko kwenye wakfu.
Amekufa Muharram, mali inashikwa na sheria. Kitendo cha kukata roho tu pale pale, mali inadakwa na sheria. Sheria ndio inachomoa. Kwa hiyo kila tunachotaka kukitoa tuiulize nini?
Sheria inasemaje?
Sheria vipi, tutoe ngapi? Haku tajihizi ndio namba 1. Fungu la maandalizi ya mazishi yake
Jana
inatakiwa itoke kwenye mali yake. Kama mali zile aliiba, aondoke na soo zake,
aondoke na mifurahio soe.
soo zake, sanda yake, ubao wake, kaburi lake, kila kile ambacho kinapatikana kwa gharama kitoke kwenye mali yake mwenyewe.
Inna lillahi. Ndio sheria inataka hivyo.
Ndio sheria inaitwa haku tajihizi, fungu la maandalizi ya mazishi. Tukishatoa fungu hilo, na katika fungu hilo maana yake ni vile vya lazima tu, taalili haingii wala hitima haingii, toeni nyinyi. Sema kuna fungu la mwalila milioni 2, wezi. Pili, adau duyuni, kulipa nini? Madeni yake marehemu mwenyewe. Ndio maana baadhi ya wanawavyuoni wakasema, baadhi yao, narudia, baadhi ya wanawavyuoni wakasema, ikiwa mtu yuna mali anadaiwa na alikuwa ana uwezo wa kulipa, hakulipa, na muda wa kulipa alikuwa nao, akifa hatulipi.
Vipi?
Akifa hatulipi, ina maana kutoka mifukoni mwetu. Ina maana alidaiwa mwaka majuzi, mwaka juzi hela anazo, mwaka jana hela anazo, mwishoni mwezi wa 12 kafilisika, dala ana. Miaka mitatu minne imepita, ana deni hataki kulipa. Mwezi wa 12 mwaka jana kafa, dala ana. Mwaka huu kafa, hatulipi. Mwenyewe alifanya fedhuli, wache akaseme na Mungu.
La ilaha illa Allah. Kwa hiyo unaambia watu ni madeni wakalipe upesi.
Lipeni haraka. Mpaka Mtume Muhammad alisusa kumswalia mtu mwenye nini? Mwenye deni. Lakini hiyo ni kauli ya baadhi ya wanaochuoni wanasema hii ni dalili ya huruma, muhurumieni ndugu yenu, mlipieni tu, kakosea yule. Kuna kauli mbili na mimi sitaki kukaa hapo.
Lipi tushike?
Mlipieni.
Ya huruma huruma eh?
Mlipieni huruma.
Hii nyingine kali kweli. Tushike hii ya huruma Sheikh Muharram.
Ya huruma.
Hali zetu ngumu kweli.
Ndio kauli yenye nguvu.
Tunajuana mitaani huko. Watu wanakufa na mideni tu.
Tatu, tanfidhu wasayahu, kwenye mali yake ulipwe wasia. Tukishayamaliza matatu haya, kilichosalia kinaitwa atarika, fungu sasa la kurithiwa. Fungu sasa la kufanyaje? Hili fungu la kurithiwa letu sote, asipatikane mmoja kumsema mwingine hayumo, hata kama fungu lake dogo. Mfano, mke kafiwa na mumewe, watoto anasema ondoka hapa, sio kwenu, na yeye ya kwake. Hakuna wa kusema mtu yake, mke ya kwake na we mtoto ya kwako, baba yake marehemu ya kwake, mama yake marehemu, kila mmoja ana haki yake hapa, hakuna wa kujimilikisha. Watoto huwa wanatutika sema yetu, na huyu mke naye si ana fungu la kurithi, yenu mmetafuta nyie. Huu ni urithi, mmeokota dodo kwenye michongoma,
Dodo
kwenye michongoma. Hapa ndio tunarudi kwenye wakfu, kwa sababu ile sasa ndiyo mali yetu sote. Tufanyeje? Tugawane kwa mujibu wa taratibu za dini. Mmoja ama wawili wanasema tutoe wakfu, kuna mmoja anasema hapana, kubalianeni naye. Kama mna uwezo wa kumpa mawaidha akubali, mpeni mawaidha. Akikataa gawaneni, nyie mnaotaka wakfu toeni vya kwenu mkatoe wakfu.
bado tena. Alafu nitakuacha uendelee. Ili yani kuna sehemu kama tunanasa hivi ili tupate kuwaelimisha watu vizuri. Si kama unasema wakati mwingine vichwa hapa havipo. Haya sasa, ile ambayo tayari ishatolewa wakfu na mzee kashakufa, ile sasa ikoje kisheria? Kama mmoja anasema bwana mimi sikubali, hiyo basi tena
Mali ambayo mwenyewe mzee wetu alishaitoa wakfu, tunachoangalia pale msimamizi ni nani?
kashatoa.
Ulikabidhiwa msikiti wa Mtoro, ile nyumba ituhusu, iko chini ya msikiti wa basi, haiko chini ya Sheikh Abasi.
Mtoro
Hapa kidogo utanisame, haiko chini ya nani?
ndio ya kwangu mie abasi.
Kwamba ukaamua unaenda kuoa mke unajaza mule ndani, unaongeza wake tu unawaweka mule ndani, msikiti haunufaiki. Yani mali za wakfu mukagawana nyinyi, imamu mkuu, imamu msaidizi, mwenyekiti, katibu, nyie wezi kama wezi wengine.
Da.
Mbaya zaidi, mbaya zaidi,
Sheikh Muharram wewe upindishe maneno eh.
mbaya zaidi, subhanallah, sallu ala nabi.
Wewe unanyosha tu eh.
Muda hautoshi. Shekhe, msikiti una nyumba za wakfu 4, imamu anakaa Chanika, hana usafiri. Hizi nyumba watu wanagawana tu. Ndiyo maana mwanzo wa maneno yangu niliyasema maneno ya Allah ambayo inasema kwa wataalamu usulu tafsiri, kwa uhakika kuna ikhtilafu, kwa uhakika ndiyo aya ya mwisho kuteremka, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Nilitanguliza maneno yale, ebu iogopeni siku ambayo nyote mtarejeshwa ndani ya siku hiyo mbele ya Allah. Nyumba za wakfu munaweka mahawala zenu, nyumba za wakfu munahonga, nyumba za wakfu zinauzwa, watu wananunua magari ya kutembelea nyumba za wakfu. Wakati katika malengo ya wakfu, ahdaful wakfi, ukisoma kwenye sheria malengo, kwa nini imewekwa wakfu, ni kutengeneza mlango endelevu wa kuvuna thawabu kwa yule aliyetoa wakfu, wa huwa fil qabri, hali ya kuwa yuko wapi? Nyinyi mnamnyang'anya, mnaamua kuuza na kufanya yenu. Nyinyi mutakuwa katika wale aliyowasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almuflisu min ummati man yati yawma alqiyamati Waqad akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa idha faniyat ukhidha min khatayahu thumma turiha fi nnar. Kuna watu walifanya vizuri biashara na Allah siku katika maisha yao ya dunia, lakini walipora vya watu. Unaweza ukamkuta mtu ana nyumba 10, hata moja siyo yake, zote kanyang'anya watu.
Shekhe, wapo watu, wapo tena.
Ana maduka 5, yote siyo haki yake, kanyang'anya watu. Siku ya Kiyama watu watakaa foleni uwalipe vyao, na kule huendi kulipa nyumba wala gari, kule unalipa thawabu zako. Mmoja baada ya mwingine, wamemaliza thawabu, kuna mstari mwingine thawabu ushaishiwa, bado watu wamekaa foleni. Nyinyi vipi? Tunamdai huyo, thawabu hana. Sasa kinachofanywa,
Basi hatari yake ya watu wanajifanya wacha Mungu wao. Hey, wanajifanya wacha Mungu shekhe, swala tano, salatul fajr na mswaki hivi, ana nyumba tano za wizi za watu.
Mwenyezi Mungu atuongoze na aturekebishe na tabia hii. Hawa wamebakia wanadai haki zao, wewe huna thawabu. Inabidi sasa zichukuliwe dhambi za wao, kwa sababu huna thawabu, upewe wewe. E bwana, kwa mujibu wa deni analokudai huyu, inabidi uchukue kontena 2 ya dhambi, unachukua. Huyu chukua kontena 7, unachukua. Yule hivyo hivyo, unarundikiwa mpaka wanaisha wote, wewe unaenda motoni. Uliswali sana, ulifunga sana, tarawehe mpaka unasikitika, unatamani kulia, lakini uliiba vya watu. Lakini kuna matusi, kuna watu wengine wanadhani matusi ndiyo dini. Pia siku ya kiyama utaenda kulipa, ulimtukana mwenzio, thawabu una.
Allahu akbar. Rudia hapo shekhe, watu wanaona matusi kitu cha kawaida.
Mpaka matusi
Hata yale kwenye daladala yale ya kawaida kawaida
yale kwenye daladala watu wanaona kama bismillah yale yote.
wanaona kama
Inna Allaha la yadhlimu ahadan min khalqi, Mwenyezi Mungu hamdhulumu yoyote katika viumbe wake.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Katika sifa zake Allah muadilifu. Ni vyema Muislamu uhangaike upate walau bucha, lakini la halali.
Na kabisa.
Uwe na bucha, ni chumba kimoja kina hata sitting room, lakini halali yako, kuliko ni kutaka kuwa na jumba kubwa lakini haki za watu. Ni hatari, ni hatari, ni hatari. Pili, hiki kinachotolewa wakfu lazima tunarudisha tena pale pale, kiwe ni cha yule mtoa wakfu, cha kwake kweli. Lazima wanaopokea wakfu wajiridhishe kwamba huyu ndiye mmiliki wa hiki.
Haya, simama kidogo. Yaani kwa faida tu ya watu. Leo tunakwenda na kung'ata kidogo na kwenda. Imedhihirika. Mmoja akasema, sikilizeni, mimi nilishiriki kwenye wizi wa baba. Nilishiriki kwenye wizi wa baba. Baba, hizi nyumba sio za halali. Hata ile aliyoweka wakfu hii sio ya halali. Baba alipiga maana. Haya, hukumu kisheria inakuwaje? Ndio anaambia wenzake, mimi nilishiriki.
Ikiwa imethibitika kwamba mali hii si ya huyu mtoa wakfu, kisheria inaweza ikapelekwa katika masalihul amma bighairi qasdil ibada.
Naam.
Wallahu a'lam.
Mashaallah, mashaallah.
Inapelekwa katika maslahi ya jamii, kutengeneza barabara, hospitali, wanasema hata msikiti. Lakini huyu aliye naye asiseme natoa sadaka nipo kwenye ibada. Wewe una ibada hii si yako. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Allah ni mzuri, hakubali ibada yoyote isipokuwa iliyopelekwa kwake hali ikiwa nzuri.
Tuendelee Sheikh. Leo kuna moto hapa.
Kwa hiyo mali inayotolewa wakfu ni sharti iwe huyo mtoaji ni ya kwake kweli, ithibitike. Mbili, An yakuna lahu manfaa, iwe mali hiyo ina faida, ina manufaa, kitu ambacho kina nini?
Kina manufaa.
Huwezi kuweka wakfu gita hili naweka wakfu. Toa wakfu kiwanja, nyumba, gari, mtumwa, hata wafanyakazi. Unaweza ukasema hawa wote nitawalipa mimi katika mali yangu, watumikie shughuli za dini, mfano misikiti ya Kariakoo,
Oh, mashallah. Mashallah.
na fungu lake nishaliweka, mtakuwa mkipandisha mishahara, hata nikifa kifungu hiki hakirithiwi.
Oh, imeeleweka hapo.
Fungu hili alifanya nini?
Halirithiwi.
Hili ni fungu maalumu, bilioni 5 kwa ajili ya watu wa kuhudumia misikiti, mfano bilioni 5 kwa ajili ya jambo fulani la maslahi. Kwa ni kitu ambacho kina nini? Manufaa, tena yumkinu tamlik, inawezekana kumilikisha. Wakatolea mfano watu wa sheria, uwezi ukatoa wakfu nafsi yako, natoa wakfu nafsi yako, nafsi yangu. Je, nafsi unaweza ukachukua ukammilikisha mtu mwingine?
Uwezi.
Kwa hiyo hakuna wakfu hiyo. Kitu unachokiweka wakfu kinawezekana ukammilikisha yule ambaye umemwekea nini? Wakfu. Si inaeleweka?
Sana.
Na tamko la wakfu, tamko linakuwa namba moja, matamshi ya wazi kwenye wakfu ambayo yana doti kama 3 ama 4. Matamshi hayo yazingatie doti. Nimeweka wakfu shamba langu la Mbande ekari 3 kwa ajili ya Allah. Nimeweka shamba hili kwa ajili, mfano msikiti wa Mtoro, walimu wa eneo zima la Mbande wahudumiwe kupitia nini? Shamba lile.
Wa
Umeainisha. Sasa inategemea kama aliainisha nyumba hii akae mwalimu na imamu, kaainisha mtoa wakfu, marufuku kukaa mwingine.
La. Takbir. Hapo ilmu shekhe.
Aliyetoa wakfu ameainisha wakfu hii ninatoa nyumba hii kwa ajili ya kuishi nani? Walimu na nani? Na imamu. Mwenyekiti katafute pa kukaa, eh? Hivi ndivyo inavyokuwa. Mwingine anatoa wakfu, anakabidhi kwa mtu fulani, taasisi fulani, anakusudia sasa, nakabidhi nyumba hii wakfu ipangishwe, posho zinazopatikana walipwe maimamu. Kaainisha posho inayopatikana walipwe nani?
Na imamu.
Alipwe nani? Imamu, eh? Sheria ikamruhusu msimamizi anayesimamia, kama hana uwezo anaweza kuchukua asilimia kwa ule usimamizi wake kwa ajili ya kujifaa yeye, na kama ni kitu ambacho kinawezekana kikaharibika, anataka kidumu, akatoa asilimia kuhifadhi, ili pakihitajika matengenezo anakwenda kutoa benki, anafanya ukarabati.
Sheria hiyo.
Sheria
Kuna kiwango maalum.
yeye kwa asilimia, kwa sababu anaruhusiwa kutumia kula. Msimamizi wametumia lugha bil maarufi, kwa lugha nzuri, kiungwana.
Sio tena kwa sababu nyumba hii mwisho wa mwezi inapatikana milioni 5, wewe tena kwenye futari unachukua kule kodi, basi una futari 12. Wewe ni musrif.
Allah.
Alafu yule maukufu na alaihi, mkabidhiwa wakfu, imetajwa awe na sifa. Imamu Nawawi anasema ayakuna el-adila almuhtadiya almurshida, awe na sifa ya uadilifu, asiwe kibaka. Na sheria inawaruhusu kama kuna usimamizi wa dini ama kamati, mfano ikagundulika huyu aliyekabidhiwa ni mtu muharibifu, yule hakujua, sio lengo lake, kwa kurai maslahi ya yule, sheria inaruhusu kumnyang'anya yule na kumkabidhi mwadilifu, kama ilikuwa yule aliyetoa wakfu hayupo, na kama yupo anaweza kubadilisha wakfu. Nilikutaja msimamizi wewe, lakini una matatizo. Ustadhi Hafidh utasimamia kuanzia leo, usilie ulinipa mimi, wewe ufai, kibaka.
Mimi natolewa mfano tu jamaa.
Kwa hiyo lazima tumuangalie nani anayekabidhiwa kuwa msimamizi wa mali ya wakfu hii, almuhtadia, anayeweza kuisimamia kwa taratibu za dini, almurshida, tena timamu mwenye dini yake.
Allahu akbar.
Kwa sababu wakfu ni dini, lazima anayesimamia awe ni mtu wa nini? Hata kama hakusoma, anaheshimu dini. Kuna mahala sifiki gogoro la wanawavyuoni wakfu kumpa kafiri asiyekuwa Muislamu. Kipengele hicho kipo na Imamu Shafi'i kakieleza, Al-Imamu Sarkhasi kakieleza, Al-Imamu Badaniji kakieleza pia katika Kifayatun Nabii, lakini muda haututoshi. Kwa hiyo haya yazingatiwe, kwa sababu hatuwezi kusema kila kitu, muda hautoshi. Isije ikatoka mali ya wakfu ovyo ovyo, kwa sababu wakfu ni ibada, na wana wachuoni wanasema wakfu ni katika aina za sadaqatin jaria. Wakasema asili ya chimbuko la wakfu ni kwenye aya ya 92 katika Ali Imran, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamutaipata pepo ya Mungu, hamutafikia daraja ya uchamungu mpaka mujenge utamaduni wa kutoa kwenye dini baadhi ya vile muvipendavyo.
Allahu akbar. Sallu ala nabi.
Iliposhuka aya hii, Abu Talha radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa lugha nyingine baba yake wa kufikia sahaba Anas ibn Malik. Abu Talha baba yake wa kufikia sahaba gani? Anas ibn Malik.
Anas bin Malik.
Alitoka mbio mpaka kwenda kwa Mtume Muhammad alipoisikia aya hii, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, akenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imeteremka aya nimeisikia. Ndivyo akamsomea, akamwambia naam, mimi na shamba langu kubwa la mitende, shamba ambalo Anas ibn Malik mwanawe huyu wa kufikia ambaye pia ndiyo mtumishi wa ndani wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema shamba hilo lilikuwa kubwa sana na ardhi yake ilikuwa ina maji matamu. Mtume alikuwa anapenda kupumzika katika shamba hilo, anaingia katikati, anapumzika, anasinzia, na alikuwa akipenda kuyafata maji ya shamba hilo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Abu Talha anasema, ya Rasulallah, shamba langu lile ndio nalipenda kuliko chochote. Naomba Mtume Muhammad nikukabidhi, uangalie hili linafaa kuweka wapi. Mtume akamwambia, dhalika malun rabihun qabilnahu waradadnahu alaika, hiyo ni mali nzuri yenye faida kubwa, tumeipokea kisha tunakurudishia mwenyewe. Akamwambia, nenda katoe kwa ndugu zako wa karibu.
Mashaallah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akenda akawapa ndugu zake, akiwemo ndani katika walioingia Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu. Hapa la nyongeza, unaweza ukatoa wakfu kwa ndugu yako, kwa mwanao,
Ilmu nyingine hiyo. Yani mwanao kumzaa kabisa.
kwamba hii ni wakfu na kabidhi kwa nani? Kwa mwanangu ama wanangu, watasimamia kwa vile ulivyokusudia mwenyewe, kwa maana yantafiuna bihi, hawa watafaidika kwa mali hii. Mirathi itakuwa mbali, wakfu jambo mbali, wasia jambo mbali. Asije mtu akasema huu wasia, hii ni wakfu na
Naiba, naiba, naiba na mbali.
ni hiba.
Hiba na mbali.
Naam. Sasa tena da bwana ananitia tia midadi na yeye tena midadi.
Nakutia nini?
Yani kuna kitu kinaitwa hiba, kuna kitu kinaitwa wakfu, kuna kitu kinaitwa mirathi, kuna kitu kinaitwa wasia. Mtu mmoja alikosoa, wewe haitwi wasia, inaitwa wosia. Sisi hatuzungumzi kwenye Kiswahili chenu, Kiarabu. Lugha aliyoitumia Allah na lugha aliyotumia Mtume Muhammad ni nini? Wasia. Nyinyi huko ndo mnaita nini? Wosia. Sawa, tumekubali. La mushahata fil istilahi baada fahmi maana. Jamani, inaeleweka eleweka eh? Kwa hiyo wakfu unaweza ukampa hata mkeo. Hii ni wakfu, itakuja kumsaidia nani? Mke wangu. Wakfu
Jamani tunaelewana hapo eh?
ni somo pana kweli kweli, shekhe. Wakfu, wasia ni jambo ambalo kazi yake inafanyika baada yule aliyetoa kushakufa. Ikiwa bado yuko hai, ima iwe wakfu, ima iwe hiba. Wakati wasia kisheria ni 1/3 ya mali zote, 1/3, theluthi. Hiba mtu anaweza akiwa timamu akatoa mali yake yote zawadi, halaumiwi.
Kwamba ngoja watoto wangu wote nawapa zawadi, wewe chukua ile, chukua ile, chukua ile, chukua ile, chukua ile, chukua ile.
Na mke wangu nitakujengea Vingunguti kule wanakochinja mbuzi, hata ukikosa hela nyama harufu tu utashiba, ukampeleka kule. Hiyo hiba,
Je, unaruhusiwa kumaliza yote hiba au usibakishe mali hata kidogo? Unaruhusiwa kesho?
maamuzi yako.
Aha. Ndio maana.
Isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam agizo alilolitoa, watu wafikirie namna gani wanawaacha watoto zao. Inawezekana wewe unampenda sana Sheikh Abbasi, unataka umpe kitu kipindi cha nguvu zako, umefikiria wanao unawaachaje? Innaka antadhara warathataka aghniya khairun laka min antadharahum alatan yatakaffafuna nnasa. Mwenyezi Mungu katika surati Nisa akasema, Waliyakhsha alladhina law taraku min dhurriyyatihim dhi'afan khafu alayhi. Kwa hiyo watu wanatakiwa katika maisha wajue kwamba wanangu na waachaje. Sina maana ya kupinga hapa, ndio ninasemaga taratibu taratibu hapa, tusifikirie kuongeza wake tu, tufikirie watoto tunawaachaje. Unakuwa na wake wanne alafu wote nyumba za kupanga, kwa mwaka unapanga milioni 6, watoto zako dala uwaachii. Inafaa, sio haramu, lakini unakwenda kutesa kizazi chako.
Allahu akbar. Unakurupuka tu.
Unakurupuka, yule kanoga, twende, wewe utakaa Kinondoni. Yule huyu sijawahi kukutana mimi maishani mwangu na Msomali, we Mikocheni, we Mbezi Beach. Wewe unaruka ruka tukaa kunguru. Sio haramu, lakini fikiria watoto wako je? Mtume pia mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalal anatuhimiza kufikiria kuacha kizazi chako katika mazingira walau ya nafuu. Kuna wakati mwingine uwezo unaruhusu, una nyumba za kwako, upangi, unawaweka humo wakezo wote wanne, una wasiwasi. Wanapiganaje? Si mbwa wako mwenyewe uruzi tu unajua wanatakiwa waende kulia. Lakini kweli wanapigana wale, eh? Kutokana na muda nisitishe hapa, niache.